Utabaki kuitwa Mungu. Mungu wa uweza, utabaki kuitwa Mungu. Mungu wa Elija, utabaki kuitwa Mungu. Mungu wa uweza, utabaki kuitwa Mungu. Mungu wa Elija, utabaki kuitwa Mungu. Mungu wa uweza, utabaki kuitwa Mungu. Mungu wa Elija. Wewe ni kimbilio ya wale walio wanyonge, utabaki kuitwa Mungu. Mungu wa uweza. Wewe ni kimbilio ya wale walio wanyonge, utabaki kuitwa Mungu. Mungu wa uweza, utabaki kuitwa Yahweh, utabaki kuitwa Mungu, utabaki kuitwa Mungu. Mungu wa uweza, utabaki kuitwa Mungu. Mungu wa uweza, utabaki kuitwa Mungu. Mungu wa Elija, utabaki kuitwa Mungu. Mungu wa uweza, utabaki kuitwa Mungu. Mungu wa Elija.
Waite kwa majina yao. Waite Baba, waite kwa majina yao. Waite kila mmoja, waite kwa majina yao. Waite. Haya, fanya hivi sasa, waite sasa. Waite, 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 waite. Waite, Baba, waite kwa majina yao. Waite, wote. Waite wote, waite kwa majina yao. Kila mmoja waite kwa majina yao. Wamama wote waite kwa majina yao. Waite kina baba waite kwa majina yao. Waite wachungaji waite kwa majina yao. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Shangilia Bwana, shangilia Bwana. Haya. Weka kitambaa yako hivi. Kama kuna kitambaa, leso, kila kitu. Leo tunatoa kila kitu. Toa, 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 toa. Kama ni kitambaa, leso, toa. Toa, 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 toa. Haya, peperusha sasa. Peperusha, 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 peperusha. Vigelegele kwa Yesu. Twende, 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 twende. Wazunguka Jeriko uone mkono wa Bwana. Hapa ni Jeriko.
Yesu anaweza nyakati zote, ameahidi kwamba hataniacha.
Hebu kumbuka yule Bartimayo, mwana wa Timayo, alivyomuita Yesu. Tena kumbuka Bartimayo, mwana wa Timayo, alivyomuita Yesu. Ee Rabi, mwana wa Daudi, niko hapa, nataka kuona. Ee Rabi, mwana wa Daudi, niko hapa, nataka kuona. Wale wale waliomzuia ndio hao waliopeleka kwa Yesu. Wale wale walionyamazisha ndio hao waliopeleka kwa Yesu. Wanadamu, wanadamu.
Yesu hatoniacha.
Huyu Yesu wa mbinguni,
Haleluya. Wa mbinguni, yeye pekee ananipenda hata na nyakati zote. Yesu hatoniacha. Haleluya. Nampenda tena sana. Namshuhudia Yesu. Nampenda, mpenda.
Kazi kwa kanisa fulani wala kwa kampuni fulani, lakini tumekuja kwa sababu yako wewe. Haleluya!
Amen.
Injili hii ni kwa faida yako, kuokoka ni faida yako, ndio sababu tumekuja.
Amen.
Kama binadamu wote MANG'ELETE wangekuwa wameokoka, tusingelikuja, lakini tumekuja kwa sababu unahitaji uokovu. Napenda kusoma maandiko mawili katika kitabu cha Mathayo, Mathayo mlango wa 10 mstari wa 7.
Amen.
Mathayo 10:7 inasema, na katika kuenenda kwenu hubirini mukisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Na kuna nyimbo zinaimbwa hapa nyuma yangu si nzuri. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Haleluya! Napenda kurudia hii. Na katika kuenenda kwenu hubirini mukisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, toeni bure. Nasoma vile vile kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 1 inasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu ni mwombayo Mungu ni kwa ajili yao ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia ya kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Haleluya, mtu wa MANG'ELETE.
Amen.
Yesu Kristo alikuwa anatuma wanafunzi wake na ujumbe kabisa, akawaambia, katika kuenenda kwenu hubirini hivi, waambieni watu ufalme wa Mungu umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, toeni pepo. Bure mmepewa, bure mpeane. Alafu Warumi inasema kama kuna dua ambayo niko nayo ni ili watu waokolewe, kwa sababu nawashuhudia ya kwamba wana juhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Jioni ya leo sijui wewe ombi lako ni gani, unataka kuombewa nini? Siku hizi injili imebadilishwa, watu wanahubiri vitu vyao, lakini Yesu alisema watu watakapotumwa kuhubiri, ujumbe ni huu: ufalme wa Mungu umekaribia.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Paulo anasema ombi lile ninaloliomba, dua ile ninayomwomba Mungu ni kwamba waokolewe. Leo hii ukiulizwa unataka kuombewa nini, unaanza msururu wa shida zako. Biblia haisemi dua yangu ni kwamba wapewe pesa, dua yangu ni kwamba watajirishwe. Hasemi dua yangu wapone magonjwa, anasema waokolewe.
Amen.
Uokovu ndio unatangulia. Unachokihitaji ni uokovu.
Yes.
Tumekuja hapa kuleta habari za uokovu. Mtume Paulo anasema dua yangu ni muombayo Mungu ni ili waweze kuokolewa.
Kilichonileta MANG'ELETE kutoka Taita Taveta ni ili mtu wa MANG'ELETE aokolewe.
Amen.
Sijali pesa utakazopewa, kwa sababu pesa hazikupi uzima. Unaweza kuwa mgonjwa ukapona ukaukataa uokovu, hauwezi kukupa uzima, lakini ukiokolewa inatosha. Haleluya!
Amen.
Kilichonileta MANG'ELETE ni ili mtu aokolewe, ni ili mama uokolewe, ni ili mzee uokolewe, ni ili kijana uokolewe. Ufalme wa mbinguni umekaribia.
Yeah.
Yesu ametutuma tukwambie ufalme wa Mungu umekaribia. Sina ujumbe mwingine isipokuwa kukuandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu unayokaribia.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen. Amen.
Sijakuja hapa nikupake mafuta, sijakuja hapa nikuitie hela, sijakuja hapa nikufungulie milango yako. Sina haja na milango yako kufunguka. Ninachotaka ni upatane na Yesu, baadaye vingine utazidishiwa.
Hallelujah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na yale mengine utazidishiwa. Siku ya leo watu wanakimbizana na mali, wanakimbizana na pesa, wanakimbizana na biashara. Wakisikia mhubiri anayeongea juu ya pesa, hapo ndio anataka. Wakisikia mhubiri anaongea juu ya biashara kupanuka, hapo ndio anataka.
Amen. Amen. Yes.
Wakisikia mhubiri anasema juu ya wachawi kushindwa, hiyo ndio anataka. Lakini ukimwambia okoka, anasema mafuta ananitosha, sabuni inanitosha, kitambaa kinanitosha, maji ananitosha.
Hallelujah.
Yesu akasema msipeleke vitu, hubirini kitu kimoja, waandaeni watu kwa ufalme wa mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukawa na pesa ukafa, haziwezi kukusaidia. Ndio maana Paulo anasema ninachoombea mtu sio apate pesa, ni ili aokolewe. Haleluya.
Amen.
Mteule uliye hapa, mtu wa Mungu, nafsi ya Mungu uliyeumba kwa mfano wa Mungu, kinachohitajika ni uokovu. Unaweza ukaombea biashara ipanuke, ukawa na fedha za duniani, lakini kama jina aliko kwenye kitabu cha uzima haujapona.
Amen.
Unaweza kupewa mashetani ya kukusaidia ili kuweze kuwakomoa wachawi wenzako, lakini kama huna Yesu uzima huna. Wengine wanakimbizana, wanasema na anaenda kwa mganga, anasema nataka unipe nguvu ili niwe ni mganga mkubwa kuliko wengine, niweze kuokomoa wachawi wengine.
Hallelujah.
Mko hapa mnashindana, wachawi mnashindana, sifa ndio mnataka. Huyu ndio mkali zaidi, huyu ndio mkali zaidi, huyu ukiba kwake unapata nyuki, huyu ni mkali zaidi.
Amen.
Huyu kiba kwake vitu vinabaki kwa mabega, huyu ndo ni mkali zaidi.
Yeah.
Huyu ukienda hivi utakwama mahali ulikuwa, huyu ndo mkali zaidi. Itakufaidi nini kupata sifa hizo za duniani ukaipoteza nafsi yako?
Amen.
Haleluya! Jioni ya leo nimekuja nikueleze unachokihitaji ni kuokolewa.
Hallelujah.
Mama, unachokihitaji ni kuokolewa.
Amen. Yes.
Baba yangu, usalama wako uko katika kuokolewa.
Amen.
Dua yangu na sala nimwombeayo mtu wa MANG'ELETE ni ili aweze kuokolewa.
Yes.
Uokolewe itakutosha. Ukisha kupata ufalme wa Mungu, mengine hautauliza, utazidishiwa.
Amen. Amen.
Haleluya! Injili zimebadilishwa, kila mmoja anakuja na mambo yake, na wale wanaokuja na mambo yao hawafanyi la kigeni, kwa sababu ilisemekana watakuja.
Amen. Amen.
Walisemekana watakuja, wanawapandia mti, unaambiwa ukiupanda mapepo yanatoka.
Yes.
Tumepewa amri hiyo sisi, tukiambiwa mwenda kuhubiri MANG'ELETE, toeni pepo. Haleluya!
Sio zinapandishwa kwa mti, hapana.
Amen.
Hazipandishi kwa kubebeshwa mavitu, hazipandishi kwa kupigiwa ramli, hazipandishi kwa kubeba mahirizi makali.
Yes.
Kitu kimoja kinachokistahili katika maisha yako uweze kuokolewa.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Kuokoka ni faida yako, kuokoka ni faida yako. Wewe ndio usalama wako. Ukiokolewa unashinda nguvu za giza, unashinda uchawi, unashinda dhambi, kwa sababu kuna sehemu moja tu ambayo uchawi huo unaogopa.
Yes.
Wachawi walio hapa wanaelewa vizuri ya kwamba yuko mtu ambaye ni laini isiyochezewa, yani mlokole.
Amen. Yeah.
Haleluya!
Amen.
Wanaelewa vizuri, na ndio maana wewe mchawi uliye na nyumba zako za kukodisha hupendi watu wa maombi kwa nyumba yako.
Yes. Yeah.
Unajua maombi ya mlokole hupatani nayo, lakini angalia, una hasara kubwa wewe ambaye unaendelea kumng'ang'ania shetani ambaye ametangaziwa kuangamia. Una muda wa kuponya maisha yako.
Yeah. Yes.
Geuka haraka kwa usalama wako upate kuokolewa.
Hallelujah.
Rapakashe orebe, kuja kwa Yesu, mwachie Yesu maisha yako, jiachie kwa usalama wako.
Yes. Amen. Yes.
Kijana, haikusaidii ukipata sifa mtaani, mzee haikusaidii unavyoitwa kigingi MANG'ELETE. Mzee wewe, mama yule unaitwa ndio kigingi MANG'ELETE, unaitwa ndio kigingi ambao unatikisa MANG'ELETE kwa uchawi, utaangamia. Kimbia kwa Yesu afagilie mbali uchawi upate kuwa salama.
Amen. Hallelujah. Oh, yes.
Haleluya.
Amen.
So mko mnashindana shindana hapa na uchawi, kazi ni kugeukia geukia watu mapaka hapa, watu wanataka kulala, lipaka linatokea hapo, kumbe ni wewe unageukia geukia nini hapo? Toka! Tumeambiwa tutoe pepo, hazifai kukaa katikati ya watu.
Yes.
Haleluya!
Kwa jina la Yesu.
Yesu akasema toeni pepo, hazifai kukaa ndani ya watu, zinafaa kutolewa katika nyumba yako.
Yeah.
Kama unafuga hayo madude, Mungu amesema yanafaa kutolewa, maana yanakuangamiza.
Amen.
Hakuna zawadi katika shetani, hakuna usalama katika shetani, hakuna kinga katika mapepo, hakuna uzingiro wa usalama katika majini.
Yes. Yes. Hallelujah.
Toka mbio!
Yes.
Shetani kazi yake amekuiba, kazi yake ni kuiba, kuua na kuharibu. Tayari ameshakuiba akakupachika uchawi, unazunguka nao, unajisikia vizuri tu. Ukiona mkutano kama hii unapiga mahesabu vile utafanya kukomesha uchawi huu, unapiga mahesabu tukiondoka vile utakavyokuja kuvingirisha viuno hapa, ili kesho tushindwe.
Yes.
Uchomeke matako katika jina la Yesu, uchomeke katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Bwana Yesu amemwaga damu yake msalabani kumwokoa binadamu. Mungu amechukua muda wake kumuumba binadamu kwa mfano wake. Halafu anakuja jamaa mmoja ameangushwa hapa, analeta uharibifu, na leo mnamkumbatia tu. Sifa hizo ndio unataka, ya kwamba huyu ameenda mpaka mbali sana, kwenda mbali kidugoni, na baada ya muda utapotea. Njoo kwa Yesu, mtu wa Mungu uliyeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatukuja hapa tukujionyesha kwa namna yote, tumekuja kukuambia ndugu yangu, ufalme wa Mungu umekaribia. Rafiki zangu, ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen.
Ndugu zangu vijana, ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen. Ni kweli.
Vijana, ile jehanamu hutawezana nayo.
Yes.
Kijana, ile jehanamu ni mbaya, toroka kwa Yesu, jehanamu imekaribia, maana hukumu imekaribia.
Yes. Yes.
Mama, cha mchezo wa dini hiyo, jehanamu huwezani nayo.
Yes.
Njoo kwa Yesu, huna nafasi ya kukwepa jehanamu kisha kufa. Haleluya. Acha kudanganya na wale watu wanaokuongoza wakisema kazana tu kuja kanisani bila kukosa, siku ya kufa tukuzike vizuri, tukufanyie dua.
Hallelujah.
Haokoki mtu kwa kufanyia dua baada ya kufa, anaokoka baada ya kumpa Yesu maisha yake.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Anaokoka mtu baada ya kumpa Yesu maisha yake.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Wanafunzi wa Yesu wameenda huduma, wakatoa pepo zikakubali, zikatoka, wamerudi wanafurahi. Yesu akawaambia msifurahi kwa sababu pepo zinatoka. Liko moja ambalo linastahili kuwafurahisha, ya kwamba Majina yenu yako kwenye kitabu cha uzima mbinguni.
Amen.
Haleluya! Na hiyo ndio imetuleta Mang'elete kukwambia jina lako linahitajika kwa kitabu cha uzima.
Amen. Yes.
Unafaa kutolewa mautini, unafaa kutolewa kwenye njia hiyo ya hukumu. Mtoto, kimbilia usalama, liko faida yako. Haleluya! Hakuna pesa nitapewa ukiokoka, hakuna pesa inaningoja Taita Taveta nikalipwe nikiulizwa wameokoka wangapi.
Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Wacha nyinyi wachawi wale ambao wako wachawi hapa wanaagizwa ya kwamba tumekutuma hapa kuzimu, ukituletea mwokovu mmoja, ukifaulu kumwangusha tutakumpandisha cheo.
Yes.
Na huko hapo unang'ang'ana tu, unang'ang'ana tu, unang'ang'ana tu.
Yes.
Mama umekaa hapo unamsagia meno mchungaji fulani, ndo umetumwa, nataka ning'ang'ane na huyu mama mlokole, nimpeleke kuzimu nimwangushe, nikapate taji.
Yes. Mm.
Na baada ya kupata taji unaangamia. Sijatumwa mimi ili nikaweze kulipwa, lakini nimepewa neema baada ya kupata usalama wa Yesu.
Amen.
Nitangazie wengine, niwaambie jamani, ni kubaya, kimbilieni kwa Yesu.
Mm. Yes.
Jamani, ni kubaya, ulimwengu unazidi kuharibika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na si wachawi wa vibuyu tu, wanasimama wengine hata wenye masuti kama sisi, nao ni wachawi wa aina zao. Nguvu wanazotumia sio za Mungu.
Yes. Yes.
Wameenda huko akatambikiwa, akapewa mambo, wanakuja wanasimama, wanakupa vitu vya ajabu, na nyinyi mmesheheni hapo ukisema ndiyo Mungu huyo.
Yes. Mm.
Biblia inasema na msidanganyike, nawaambia mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu.
Hallelujah.
Wapo sasa hivi wanatembea kwa jina la Mungu, wanatembea kwa jina la Yesu, wakisema nao wameokoka, lakini ukianza kuandama njia yao, mafundisho yao yako kando.
Yes. Yes.
Kimbilia kwa Yesu.
Mm.
Haleluya!
Amen.
Kimbilia kwa Yesu, itakufaidi wewe, utafaidika mama, utafaidika kijana, utafaidika mzee, utafaidika mtoto.
Amen. Hallelujah.
Njoo kwa Yesu kwa faida yako. Jioni hii ukija kuokoka, jina lako linaingia kwenye kitabu cha uzima. Mimi ninarudi Taita Taveta, wewe ungoje uzima wa milele. Hakuna mahali tutakutania labda mbinguni, hakuna mahali nitaambiwa niwapeleke wameokoka wangapi, nihesabiwe.
Yes.
Hainihusu hiyo, ninangoja thawabu mbinguni.
Hallelujah. Hallelujah.
Nimeambiwa bure, nimepewa bure, nipeane.
Hallelujah. Yes.
Haleluya!
Amen.
Nimeambiwa bure, nimepewa bure, nipeane.
Yes.
Kwako mnalipishwa lipishwa miujiza. Tumetoka kusoma kwenye neno la Bwana, Yesu mwenyewe mwanzilishi wa Injili ambaye tunahubiri habari zake, akasema waambieni watu ufalme wa Mungu umekaribia.
Amen.
Akataja na vitu vile tutakavyovifanya. Wakasema toeni pepo, pozeni magonjwa, fufueni wafu, toeni bure, mmepewa bure, toeni bure.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Alafu uko hapo unaendelea kukusanya pesa ukampelekea yule mtu wa maombi. Injili hakuiona. Haleluya! Injili hiyo hakuiona.
Amen.
Kwa mganga uitisho pesa, kwa mwokovu mhubiri pia uitisho pesa.
Mm.
Wewe uone umeshavuruga, umevurugika akili, huwezi kuwa mkubwa kuliko Yesu.
Mm.
Alisema mmepewa bure, toeni bure.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Nilipokuwa naokoka sikulipa kitu, nilipokuwa nafanyika mhubiri sikulipa kitu, nilipokuwa nafanyika mchungaji sikulipa kitu, nilipopewa neema ya kuponya wagonjwa sikulipa kitu. Mwenye kunipa ameniambia nimepewa bure, nipeane bure.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Injili itabaki kuwa injili halisi tu.
Yes.
Injili itabaki kuwa injili kamili tu.
Yes.
Haleluya!
Amen.
Ipendwe na wachache, tutasonga nayo kama ilivyo. Haleluya!
Amen.
Endeni kule kwa wengi ambayo mnaahidiwa miujiza ya kulipishwa, lakini Bwana wangu ameniambia nilipewa bure, nipeane bure.
Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Lakini humshangazi Mungu na hali hiyo ya upumbavu uliokulemea, maana amesema katika neno lake, mpumbavu anasema kwamba hakuna Mungu.
Mm.
Haleluya! Kwa kweli kabisa, kama unamulikiwa uone na unageukia mahali kuna giza upate kuliendea, hakika upumbavu umekukolea.
Amina. Yes. Yes.
Haleluya!
Amen.
Yaani umeloa Kweli kweli, anasijui utakauka lini, lakini ukija kwa Yesu leo unakutana na damu ya Yesu. And the God that answers by fire atakausha hiyo kuloa. Haleluya!
Amen.
Uko moto ambao ulishuka katika dhabihu, ukalamba ile dhabihu, ukalamba zile kuni, ukalamba maji, ukalamba mawe.
Yes.
Uko moto unayelamba dhambi na kumweka kijana huru leo.
Kwa jina la Yesu.
Bwana nalete kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Vijana, acheni kukaa hapo mnatafuna majani tu, mko hapo tu mnajisikia kwamba mko hai, mko hivyo. Mnakuwa hai kitu gani? Njoo kwa Yesu upate usalama. Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako. Haleluya!
Amen.
Mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, maana Mungu anataka ukaweze kumtumikia. Yesu anarudi karibuni, ndio maana akasema ujumbe mtakaopeleka MANG'ELETE na kwingineko ni moja, juu ya ufalme wa Mungu kukaribia.
Hallelujah.
Inakupasa kujiandaa. Ujumbe wetu leo inakupasa kujiandaa kwa ufalme unaokuja. Haleluya! Mimi sikuletea habari za njia zako kufunguka, hata kufanyia Yesu kisha mpokea.
Amen.
Haleluya! Maana ndio ameniambia ukisha ukamata ufalme wa Mungu mengine utazidishiwa.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Mshike Yesu, anajua atakavyokushughulikia. Watu wamekimbizwa, wamefilisishwa, watu wamefilisishwa, wamehangaika. Amekuja huyu amepeleka kondo zimekwisha, amekakata na amekuja mwingine ametisha pesa, umepeleka. Amekuja mwingine tena ametisha hiki na kile, umepeleka. Vitu vinazidi kumalizika, na mtu hakuelezi ya kwamba injili hii ni ya bure. Anakuambia ukinilipa mimi nitakufungua, na wewe unahangaika tu, mama mzima, mpaka unaiba hela pasipo mume wako kujua, kwa sababu nataka nyumba kufunguliwa. Tangu lini Yesu akawa vituko? Mambo ya Yesu ni peupe. Njoo kwa Yesu akuweke huru wewe pamoja na nyumba yako.
Hallelujah. Yes.
Haleluya!
Amen.
Vilimshangaza mlinda gereza mmoja katika wakati ule Paulo na Sila walipokuwa gerezani, jamaa wakaimba pale, nguvu za Bwana zikashuka, milango ikafunguka.
Hallelujah.
Yule mlinzi akaangalia, mbona sielewi, milango imefunguka yenyewe, kwisha, mambo yetu imekwisha, tukipatikana hivi tunakufa. Akataka kujimaliza, kwa sababu akasema ni hatia kubwa gereza wafungwa akitoroka, heri nijiue mwenyewe nisije kuangukiwa na ghadhabu ya mfalme.
Yes.
Lakini Paul na Sila akamwambia hapana, usijidhuru, tupo hapa sote.
Yes.
Yakamshangaza akasema, na hii nayo ni ajabu. Kwa kawaida mlango wa gereza ukifunga kwa bahati mbaya, kila mfungwa ni mguu ponye, lakini hawa imefunguka na wametulia ndani.
Amen.
Ilikuwa na kufuli, ilikuwa imefungwa kwa kila namna, lakini imefunguka na iko vizuri.
Amen.
Akawauliza, bwana zangu, haleluya, bwana zangu, nifanye nini nipate kuokoka?
Amen. Amen.
Wakamwambia, mwamini Yesu Kristo na utaokoka wewe pamoja na nyumba yako.
Hallelujah.
Na saa hiyo hiyo akamkubali Yesu, akaokoka pamoja na nyumba yake.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hakulipa kitu, aliokoka, alipona, akawa mzima. Haleluya!
Amen.
Ikiwa unafikiri hela ndio msaada kamili, yuko bwana mmoja aliwekwa kwenye mlango mzuri, wakaona tu tampatia hela maisha yake akae sawa. Yeye alikuwa mlemavu, wakaona suluhisho tumweke pale kwenye mlango ili watu wanapoingia hekaluni wawe wanampa sadaka. Na mimi nashangaa wanampa sadaka, amekuwa Mungu. Wao wanaenda kumpa hela pale, wakaona tukimpa hiyo imetosha, na akakaa hivyo kwa siku nyingi, lakini Yesu Kristo akadunda area. Haleluya! Yesu Kristo ndani ya watumishi wa Bwana wakadunda pale, wakamwambia kwanza huyo bwana akamcheka kwa cheki sana, akasema, akawaangalia Petro na Yohana wakitarajia kupata kitu, lakini akawaambia kweli, Dhahabu na fedha hatuna, lakini tulicho nacho ndicho
Amen.
Yeah.
tunakupa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hakika unaweza kupewa hela zisinyoshe miguu yako.
Yes.
Unaweza kupewa hela zisifanye macho yaone.
Yes.
Unaweza kupewa hela zisifungue masikio yako. Unaweza kuwa na hela ukateswa na mapepo. Hela hazitoi uchawi, hela hazitoi uganga wa kienyeji, hela hazitoi mashetani.
Yes. Yes.
Unamhitaji Yesu tu. Haleluya!
Hallelujah. Amen.
Unamhitaji Yesu. Vituko vya kupewa na wahubiri wa ajabu ajabu havitakusaidia. Njoo kwa Yesu mwenyewe. Amesema, njooni kwangu nyinyi mtakaosumbuka, mimi mwenyewe nitawapumzisha.
Amen.
Kimbia kwa Yesu moja kwa moja, useme Yesu, naja mbele zako.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mimi siwezi kuwa hapa nikwambie sasa mimi Kambale nimekuja, njooni kwangu nitawaombea, nilipeni, muoneni mke wangu pale, mlipe, mlete risiti niwaombee kwa Bwana. Maana sasa hivi maombi yanauzwa, miujiza inauzwa, na mimi ninashangaa sijui bei inakalkuletiwa namna gani. Jamani, wale ambao huwa mnauza miujiza hivi, huwa mnaamuaje muujiza fulani ni pesa ngapi?
Yeah.
Haleluya.
Hallelujah. Amen.
Yaani wewe unavyouziwa miujiza, unapouziwa uponyaji, unapouziwa kufunguliwa na kuvunjiwa madhabahu, unauziwa. Hata uulizi swali, ametumia kriteria gani? Mama, hivi kesho kutwa unaenda kwa yule enda kuvunjia madhabahu. Sasa hivi umekusanya hela zimekaribia kutosha zile uliambiwa ukavunjiwe madhabahu. Kama amekwambia 9,000, muulize umepigaje hesabu. Haleluya.
Amen.
Hata ukienda dukani unauliza ni hii hesabu imekujaje? Ni nini? Sukari na majani na chumvi na unga kilo 2 na hii na unataka accountability. Haleluya. So unalipa lipa miujiza tu.
Amen.
Lazima uulize mtu huyo umepigaje hesabu. Muulize okay, kuvunja haya madhabahu ni 9,000 imekujaje? Na kuonyeshe kwa maandiko. Haleluya.
Amen.
Ndio ukimpata karibu nikusaidie, nikupeleke pale kwenye Mathayo tumesoma mlango wa 10 na mstari ule tumesoma ya kwamba imestahili miujiza hiyo ipeano bure. Ukisikia inauzwa sio ya Yesu.
Amen.
Unaniangalia vibaya hivyo vipi sasa?
Amen. Amen.
Ndo aje mwingine hapa kukuzia urundikane hapa. Lakini sio ajabu, sio ajabu kwa sababu Mungu mwenyewe kasema. Sio ajabu kwa sababu ndio hivyo tena binadamu walivyo, kwa sababu hapa duniani yule mwongo ndio ana sauti kubwa na ndio anapendwa mno, na ndio maana njia yake ni pana, wengi wanaipenda. Watu wanapenda makanisa ambao hawataulizwa juu ya uhusiano wao na Mungu, maana wanaona njia ya Mungu ni ngumu mno. Yeah. Wanaona hii mambo mpaka nimefika pale akaanza kuniuliza kama nimeokoka, nikamtupia mkono nikaenda zangu mimi. Unaenda zako ukajifie kwa hasara yako mwenyewe tu. Haleluya.
Amen.
Mtu ameteswa na ibilisi, amesumbuka, amepepetwa, anakuja, unataka tukuombee nini? Nataka usiku nanyongwa, ninasumbuliwa hivi, watoto wangu sijui vitu gani, nikiamka asubuhi mtoto namkuta na kamba shingoni na sijui nani amemfunga. Asubuhi nakuta nywele zimenyolewa, sijui zimeenda namna gani, mara ninaota ninakula, nikiamka nikuteuka tu, mara ninaota vitu. Naomba leo mchungaji uniombee. Umeokoka? Sijaokoka. Ungependa kuokoka? Hapana mchungaji, niombee tu hizo shida zinitoke. Haviendi hivyo.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Haviendi namna hiyo.
Mm.
Kama humtaki Yesu utapepetwa tu, hakuna usalama, utafyekwa tu.
Hey. Amen.
Haleluya.
Amen.
Utafyekwa tu Yesu. Shetani anaogopa kitu kimoja, damu ya mwana-kondoo ikisha kuzingira, hapo hawezi ingia tena. Jina la Yesu ni ngome imara, wenye haki wanalikimbilia wanakuwa salama.
Hallelujah.
Kuna usalama peke yake ndani ya Yesu. Haleluya. Kuna usalama. Njoo kwa Yesu uokoke, uingie uzimani.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kiko kitabu ambacho unajua jina lako halijaingia. Viko vitabu vya dini ya kwenu na ya kwetu vipo, Lakini sio hivyo vinavyosemekana vinaangaliwa. Kiko kitabu kimoja cha uzima.
Hallelujah.
Haleluya! Kama halijaingia hapo, hata kama huwa unaimba kwaya mpaka unaanguka, mbinguni huwezi kuingia.
Amen.
Haleluya! Utaishia kupata makofi tu, watu watakupigia makofi tu, ai, cheki cheki cheki, mpaka ameanguka mazee. Hiyo ndio sifa zako tu, lakini mbingu hamna. Njoo kwa Yesu, acha upuzi. Haleluya!
Amen.
Biblia inauliza hata lini mtakuwa wajinga? Wacha Mungu mhubiri kutoka Taita anatukana watu. Hapana, imo kwenye Biblia. Haleluya. Maana Mungu akiuspoti ujinga kwa mtu, anakuambia kinachokulemea mwanangu ni ujinga, si utoke tu hapo.
Amen.
Anakuambia mwanangu, kinachokulemea ni upumbavu, umekuzidi nguvu, si utoke hapo upate kuwa salama. Umelemewa tu, upumbavu umekupinda tu, na upo tu unajisikia vizuri, mzee mzima. Tunaambiwa tuheshimu vichwa vyenye mvi, ni vizuri, lakini kuna wazee wengine hawatumainiki. Ukimuuliza habari ya ushauri anakuanzia habari za mababu, mababu yetu waliokuwa Chulu, mababu waliokuwa mababu, mababu, mababu. Huyo mtu ndio tutaangalia. Tunataka mtu ambaye ataniambia habari za Yesu na uzima wa milele, hata kama ni kijana mdogo, akiniambia nipokee Yesu inanitosha hiyo.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yuko bingwa mmoja mjomba wako anaitwa Naamani, alikuwa mzee mzito, lakini alikuwa mkoma, alikuwa mwenye ukoma na ameteswa na ukoma ule. Ikijaa kibinti kidogo tu kija kazi ndio kilimuokolea. Ikamwambia mzee, baba, kweli wewe ni mtu na heshima zako, kweli wewe ni mtu mzito mkubwa, hela unayo kila kitu, lakini ukoma unakuvunjia heshima. Yuko nabii mmoja kwetu, vitu kama hizi ana clear tu. Haleluya.
Amen.
Sema yuko nabii wa Bwana kwetu, vitu kama hizi ana clear kwa jina la Bwana.
Amen.
Ana clear kwa jina la Bwana. Ana clear kwa jina la Bwana.
Amen. Amen.
Twende pamoja, ana clear kwa jina la Bwana.
Amen.
Mwambie jirani yako ana clear kwa jina la Bwana.
Amen. Anaachilia kwa jina la Bwana,
Haleluya. Yesu siku ya leo ataclear hiyo matatizo. Yesu ataclear matatizo hiyo. Yesu ataclear matatizo hiyo. Yesu ataclear stress hizo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yesu ataclear magonjwa hayo. Yesu ataclear matatizo hayo.
Hey.
Ndoto hizo ataclear. Wacha kujiotea vitu vya ajabu. Mtu kitandani umelala miguu hivi niponye. Unashinda huyu atakuwa anakimbia huyu. Na sauti mbioni. Unaota tuona nimeota na fukuzwa na simba, nimeota na naota na fukuzwa na nyati, nimeota nimezingirwa na nyoka inanitaka kunitemea mate, nimeota naporomokewa na mawe, kabla ya kunifikia na dondoka baharini kidogo nifikie majini kamka. Utahangaika mpaka lini?
Yeah.
Njoo kwa Yesu ataclear matatizo hayo.
Hallelujah.
Ulale kama mtu wa kueleweka, sio kulala vitu vya ajabu ajabu. Mtu mzima unalala lakini haupo. Kuna wengine unalala na mkeo lakini huwa ni mwanga na wanga usiku, huna habari. Unalala naye lakini ameshanyanyuka ameondoka, unafikiri mama yuko, kumbe kaondoka, gogo limebaki hapo. Ameenda kutembea, ameenda kwenye vikao. We mama uko hapo, mume wako amekuacha, ametoka kwenye mwili, ameenda kwenye vikao, umelala hapo tu.
Yes. Za kichawi.
Na ukiambiwa mume wako ni mchawi, anasema hapana, ni uongo, kila usiku niko naye, hamna mtu hapo, huwa ni gogo, akatoka anafanya ziara huko.
Yes. Yeah.
Wewe unaniangalia hivi na wachawi hapa, si mmefanya vikao mliposikia huu mkutano? Mnakutana kila siku, mnasikia hao watu wanakuja, mnakutana kwenye vikao usiku, wachawi. Vipi nyinyi mnafikiri tunaogopa? Haleluya! Aliye ndani yetu ni mkuu kuliko huyo mnayemhangaikia.
Amen. Yes.
Haleluya!
Amen.
Okoka leo upate usalama.
Yes.
Sio unaniangalia kaka mtu kafupi kamejuaje na amejuaje? Antena zangu zimeunganika. Naelewa vizuri tu.
Amen.
Hala. Inataka elimu gani kuelewa neno la Mungu limesema mwivi haji ila aibe auue na kuharibu. Inataka kwenda form 6 hiyo kuelewa kwamba shetani yuko duniani kwa ajenda moja, aibe huyu kijana amue amharibu. Inataka form 6 hiyo, si ukimbilie tu usalama.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Inataka kwenda university kuambia kwamba hii njia ina wakora, usiende, siwachane naye, uende kwa njia ya uzima.
Amen.
Inataka kwenda form 5 hiyo, inataka kwenda form 4, inataka elimu ya form 4 hiyo. Kuambia ya kwamba shetani ni mwizi, ni muuaji, achana na ingia kwa Yesu. Inataka elimu gani hiyo? Haleluya.
Amen.
Hala, sasa kwa hapo unasoma usomi usomi tu hapo, usomi usomi.
Wengine wamesoma mpaka suruali zimeshuka zimefika hapa ndio usomi. Ameenda mpaka ng'ambo, amerudi hapa ni manywele marefu na vipuli vya ajabu vingine vya pua na misuruali imekaa ajabu. Ameenda mpaka ng'ambo huyo, ameenda mpaka ng'ambo huyo. Elimu vipi hiyo? Okoka tu, wacha upuzi huo kwapo tu hapa. Mwanangu mwacheni, ni amesoma. Amesoma na anaelekea jehanamu, namtazama tu. Haleluya. Sasa tusipowaambia ukweli itakuwa vipi? Haleluya.
Amen.
Dini ziko nyingi hapa, na ndio kutoka nianza sijataja dini hata yangu mwenyewe. Nimetaja jina tu ili kwamba usiulize anaitwaje huyu. Haleluya.
Amen.
Nimesema jina langu tu ili kwamba usiulize anaitwaje huyu. Lakini ujumbe wangu sio kanisa nililotoka, bali ni Yesu aliyeniokoa. Nikwambia kwamba ameniokoa, akuokoe na wewe.
Amen. Hey. Amen.
Ameniponya, akuponye na wewe.
Amen.
Ameniweka huru, akuweke huru na wewe. Maana niliyaona ndani ya Bwana nimeambiwa niambie na wengine.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Niambie na wengine, nisije nikaulizwa mbona kukuambia. Haleluya.
Amen.
Sasa upone tu mzee wangu. Si uje kwa Yesu tu, kwani kuna hasara gani? Hivi Mungu alikukosea nini mpaka unamkataa hivi? Mungu amekukosea nini mpaka unamkimbia hivi? Mkutano wa Mungu umekaa namna hii, hauwezi kusongea. Na pakisimama gari inagawa biskuti hapa, mnakutana mpaka mnaangukiana tu hapa. Biskuti tu. Mpaka watu wasema, hey, sijai kuziona karibuni hizi za strawberry, mnakimbizana tu hapo. Lakini uzima wa milele umejiketisha hapo tu. Hawa watu nao wanakosaga kazi, wanakosa kazi. Wanafunga vyombo vya gharama hizi. Hey, mko hapo mna discuss tu. Watu kutoka Taita Taveta na tikiti yoyote, watu waje kupiga kelele tu hapa, alafu wafunge vyombo vyao waende. Laiti ungelijua kile nimekuletea ni usalama wako tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio uokoke tu, upone tu. Ndio uokoke tu, uende nyumbani ukiwa mzima.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Wewe vipi? Wamekutana watu 10 wa ukoma. Yesu amewaponya, mmoja amerudi akawauliza vipi wale wengine 9 wako wapi? Mbona wewe tu? Haya basi nenda. Yaani yeye hakuna sasa umepona hivi sasa piga hesabu nimekuponya ukoma. Unajua ugonjwa ni hatari sana hiyo, nimekuponya ukoma. Sasa utanilipa ngapi? Ulisikia wapi Yesu akisema hivyo? Ameenda kwenye matanga ya Lazaro. Kwanza kabla hajakufa Lazaro amekuwa mgonjwa, ripoti imemwendea, akaambia umpendaye amefanya nini? Anaumwa, umpendaye hawezi. Na Yesu amekaa, Lazaro akazidiwa mpaka akafa. Na baadaye wakasema basi usimsumbue mwalimu, ashakufa. Ila Yesu akatokea akasema mmemweka wapi? Akasema sasa vipi lakini ungekuja kama kabla vile ungemwokolea ndugu yetu. Sasa ameshakufa tena tushamzika. Yesu wewe rafiki yako yule atamazishi hukuja, lakini una roho mbaya Yesu. Tena hata siku atamazishi rafiki yako hukuja. Tukikwambia ameugua hukuja. Yesu shughuliki wewe. Ushughuliki. Yesu shughuliki. Tumekuja tukakwambia vizuri kabisa. Mariamu na Martha wanageukiana pale, lakini umemwona Yesu kweli? Nimemuona na nikamweleza kabisa, amesikia kabisa. Mimi nina uhakika nimemwambia Yesu kabisa Lazaro anaugua. Yesu hata kusikia, ananishangaza mimi. Jana hiyo mpaka leo Lazaro anazidi kuzidia huyu Yesu haji, lakini ulimweleza vizuri, nilimweleza. Alikuelewa Lazaro ni kumwa, anaumwa, amezidiwa. Siku ya tatu Lazaro amezidiwa, Yesu hajakuja bado.
Hallelujah.
Huu urafiki ni wa menoni, kumbe urafiki ni wa menoni. Kumbe urafiki ni wa usoni tu, urafiki sawa. Sasa ndio tutajua sasa. Sasa ndio tutajua ukitaka rafiki wa kweli utamjua wakati wa shida. Sasa wacha tuone. Yesu anakimbizana na Lazaro. Leo Lazaro kaugua hatokei. Tutajua kumbe urafiki wa menoni. Lazaro amekufa, lakini ripoti labda atakuja. Jamani, atusikitikia kama hajakuja. Jamani, msisike kwanza, tutulize mpaka rafiki yake mkubwa Yesu aje. Tulimwambia alipougua hakuja, lakini hivyo hivyo labda amekuwa busy ndio maana hakuja. Basi amekufa. Jamani, msimzike, mhifadhini mwili angalau. Ngoja Yesu aje tu amlilie rafiki yake tu, amlilie rafiki yake. Amtumgoja mfanye heshima ya mwisho kama mnavyofanya nyinyi huko. Mnavyofanya akifa mtu basi ndio masaluti na Naaga watu, naaga mtu ambaye haoni, unaaga kidude, mtu akaondoka kitambo unaaga na masaluti. Sasa ndio unavua kofia. Sasa hii mkorofi akikufa no, unavua kofia na unaaga mtu. Sasa msimzike Lazaro mpaka rafiki yake Yesu aje ampe heshima ya mwisho. Amepita siku ya kwanza Yesu hajakuja, ya pili hajakuja. Basi ibidi tuzike tu, atakuja kutupa pole pengine. Amezikwa siku ya kwanza kaburini, ya pili, ya tatu, wanageukia. Lakini mimi nashangaa, yani Yesu hajakuja. Hivi hajapata rafiki yake kafa mpaka tumezika jamani, hakuja mazishi. Kwani Yesu ameshikika kiasi gani? Na si kawaida yake. Hata mimi si kawaida yake, si kawaida yake, si kawaida yake, si kawaida yake, si kawaida yake. Hata mimi nashangaa. Jamani, tumezika kabisa, tunazika jamani, tunateremsha Yesu jamani, hayupo. Ya kwanza, ya pili, ya tatu, mpaka sasa hivi amanuka, ndio Yesu anatokea tu. Haleluya.
Amen.
Basi mmemweka wapi? Mmemweka wapi? Bwana amekufa sasa hivi ananuka. Haikuwa tatizo kwake hilo. Yuko Yesu ambaye asiyetishwa na kufa kwa mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usimwogope anayeua mwili huu.
Hey.
Mwogope yule ambaye anaweza kuiua roho kwenye jehanamu.
Amen.
Huyo ndio wa kuogopewa, huyo ndio wa kusikiza. Tutamsikiza huyo. Akituambia kula hii upone, tunakula. Akituambia shika njia hii tupone, tunafuata. Hapana kufuata watu ambao wanakuambia hata mimi kule ninakokwenda sielewi, naenda tu. Mnashika vitu vya ajabu ajabu, mnapita na mangoma zenu tuku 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 tuku, mtu anakuuliza hivi mwenda wapi? Mimi sijui bwana, ulize ile iko mbele. Unafuata tu. Yaani wewe uelewi. Mimi dini nakupeleka wapi? Ni dini ya wazazi wangu, mimi nimeikuta. Hivi hii dini maana yake nini jamani? Ni dini ya kwetu ndio tumerithi, tumeikuta. Jamani, si uokoke umpate Yesu upate uzima wa milele. Haya, hapana, siwezi kuacha dini ya baba za kwetu, siwezi kuacha dini ya kwetu. Dini ya kwenu, mpate Yesu upone uzima wa milele. Basi lisikie neno la mimi mchungaji Kambale, okoka, siendi na wewe na kuacha hapa na Yesu, ngoje uzima.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiokoka ushike Yesu, siendi na wewe. Ninakwambia tulia, ungoje Yesu akija kuchukua watu uende naye.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ingia ndani ya Yesu tu. Maana unarithi vitu ambazo huwezi kuelezea. Leo hii natoa ushuhuda, nahubiri habari sio nilizoambiwa, ninahubiri habari zilizo ndani yangu. Yesu nimemwona katika maisha yangu, sio wa kuelezewa, ni Yesu aliye ndani yangu.
Amen. Yeah. Yeah.
Uokovu ni tofauti na dini. Uokovu ni uhusiano wa mtu na Mungu wake. Uokovu ni Mungu ndani ya mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Uokovu ni Mungu kuingia ndani ya mtu.
Amen.
Sasa ukiniuliza hii Kambale, wokovu unapelekana na wapi? Nilikutana na Yesu aliyeniambia nikimwamini napata uzima wa milele, na si mbinguni tu, hata hapa na utafuna na kula mema ya nchi na raha mwenzio, sina wasiwasi. Haleluya. Sasa wewe unalala kushtuka shtuka tu, kushtuka shtuka, tukaenda hospitali mkono shavuni, sijui matokeo yatatokaje, sielewi.
Amen.
Maana maisha masiwasi tupu, unaishi tu kama swara kwenye kambi ya simba, huelewi kama kesho nitafika. Huko swara hapo simba anapita pita. Jana mwenzetu kaliwa, juzi mtoto wangu kaliwa, niko hapo sasa sielewi kama kweli nitatoboa jioni. Kwa nini uishi kwenye maisha ya tatizo hilo? Ingia ndani ya Yesu, anakuzingira na kuwa salama tu. Kuwa ndani ya Yesu uwe salama tu.
Amen.
Achilia maisha yako uwe salama tu.
Amen.
Unahitaji damu ya Yesu, mheshimiwa.